Walipanga impeachment ambayo ilikuwa haina mashiko, na sisi tukauliza maswali tukiwa pale bungeni, na Mwengi Mutuse akawa hawezi kujibu swali hata moja. Deputy President akawa mgonjwa siku hiyo, hakupatiwa nafasi hata ya kuja kujitetea. Lakini Mungu aliona hayo yote, akaona haki za mtumishi wake zikikiukwa. Na kwa sababu Mungu ni yeye jana, leo na hata milele, sasa Mungu amekuja kuleta haki ya Rigathi Gachagua. Mimi nilisema kule Wamunyoro siku ya Jumapili iliyopita kwamba Mungu akikukataa, kuna vitu Mungu anachukia. Mwanzo ni kumwaga damu ya binadamu. Ruto na serikali yake wamemwaga, wako na damu ya watoto wetu mikononi mwao, si ni kweli? Na hilo ni jambo la kufanya Mungu akukatae. Mungu akikukataa anasema uongozi wako mene mene tekeli, yani umeisha. Ndiyo sababu umeona huyu kiongozi wetu ameenda kule Roma, amejaribu kuwakisha msumaa, msumaa ukakataa kuwaka. Na kwa hivyo, kwa sababu ni mtu mwerevu, aangalie dalili za nyakati, asije kutusumbua.